Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu zaidi kwenye kalenda ya mwaka wa Kiislamu. Ni mwezi pia unaofahamika kama mwezi wa toba, kipindi ambacho waumini wa dini hiyo wanajisogeza karibu zaidi na Mola wao kwa ibada mbalimbali ili wavune thawabu. Ni dhahiri pia kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kunakuwa na mabadiliko mengi katika mfumo wa maisha na matendo ya watu. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa na dhana kuwa Ramadhani ni mchana tu na hivyo usiku wanaendelea na matendo ambayo hayaruhusiwi katika mwezi huu. Kutana na Mwalimu Musa Ame Musa pamoja na Sheikh Nassor wakituelezea ama wakijibu maswali ya watu wengi kuhusiana na Ramadhani kuwa mchana na si usiku, watu wakiendelea na matendo yasiyotakiwa kufanyika katika mwezi huu.
Saumu ni kujizuilia, kujizuilia na kula, kujizuilia na kunywa na mambo yote yale yanayofunguza kuanzia alfajiri swadiki mpaka kuzama jua. Hiyo ndio itakuwa saumu. Ajizuilie mtu kula, kunywa na mambo mengine yote ambayo yanafunguza. Kwa maana ya kwamba analishwa ni haramu, kwa sababu yeye hajawa na jukumu la kumlisha. Ama kama itakuwa mtu amempelekea zawadi mchumba wake, na zawadi hii maana yake kwamba aipeleke kwa wazee, basi hiyo ataruhusiwa kutumia, lakini sio kwamba anamlisha mchana, anamlisha yani anamlisha magharibi, anamlisha isha, basi hapo itakuwa tena ni jambo jingine zaidi. Sheria imempa padogo na yeye amechupa zaidi, na mambo hayo mara nyingi yanaingia katika mambo mengine tena. Baadaye sikukuu tena atamwambia mimi nilikuwa nakulisha Ramadhani nzima bwana, naona mambo kama hayo. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinaleta shubha kinaweza kupelekea watu kukitumia vibaya kinakatazwa na sheria. Yeah, in fact mtu anachotakiwa hasa mwezi wa Ramadhani na miezi mingine anatakiwa awe karibu sana na Mwenyezi Mungu, lakini mwezi wa Ramadhani umezidi zaidi. Kwa hivyo ikiwa mtu mwezi wa Ramadhani anafanya maasi usiku, anaaga kwamba amekwenda kuswali tarawehe, lakini anakwenda katika masuala ya zinaa, anakwenda kuongea na wanaume, anakwenda kuongea na wanawake, kwa kweli mtu huyo anakuwa kwanza hanafunga, na Ramadhani nzima amekula hasara, na ameombewa moto kuingia katika adhabu na Jibril, dua ya Jibril, alafu imeitikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alikuja akamwambia kwamba mtu yoyote, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote ambaye Ramadhani itakuja na hii Ramadhani itakuwa haikumsaidia yeye kuombewa na kupata msamaha, lakini badala yake imemtia katika nakama, basi mtu huyo alaaniwe aingie motoni. Yani Ramadhani wewe badala kumuogopa Mwenyezi Mungu, badala kurudi kwa Mwenyezi Mungu, wewe ndo Ramadhani unafanya maasi hasa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin, kwa maana mtu yoyote anayefanya madhambi Ramadhani, ikiwa mchana au ikiwa usiku, huyu ni kwamba anajipalilia makaa ya moto. Kwa hivyo watu kama wana tabia hiyo waache. Ramadhani ni mwezi wa toba, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watubu hasa kikweli. Kuziwia mdomo kusema maneno yaliyokuwa ya kipuuzi na maneno ya kijinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, ruba swaimun laisa min siyami shay'un illa al-ju', huenda mtu amefunga lakini asipate chochote katika funga yake isipokuwa kukaa na njaa. Alafu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza maana yake mambo ya kutukana, akakataza wala tajhal, ile kumtania tu mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hairuhusiwi.
Hata kama akimtania mtu akacheka.
Sasa ikiwa akimtania tena akacheka akaingia na mambo tena mengine, hapo atakuwa tena anakwenda zaidi. Kwa hivyo anatakiwa katika mchana kwanza wa mwezi wa Ramadhani ajiepushe atakutania watu, lakini katika usiku wa mwezi wa Ramadhani yale aliyopata mchana yale ayatumie. Unaona? Kwa hivyo isiwe kwamba mchana yeye hajazungumza na mwanamke wake, usiku wanachati, kwa sababu wanasema Ramadhani sasa imeisha, kwa hivyo wanachati mambo ya mapenzi na hivi, itakuwa Ramadhani wao hakupata faida yoyote. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu mwanamke na mwanamme walioana kustarehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo katika Ramadhani watu waliwekewa masharti magumu kidogo, lakini baadaye tena wakawekewa nafasi kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba mmeruhusiwa wanawake na wanaume kuingiliana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hapa pana tahadhari kubwa. Tahadhari ipo katika masuala ya kumwingilia mkeo mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na mchana maana yake nini? Mchana maana yake pale wakati wa kula daku umemalizika.
Kwa hivyo inatakiwa mahusiano kati ya mke na mume yafanyike mapema sana kabla hazijafika saa 8, 9, 10, kwa sababu zoezi lenyewe wakati mwingine kila mtu na vile alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Watu wengine wako slow, manake wako taratibu katika mambo yote, mpaka katika masuala hayo. Ataanza saa 9, atakwenda zake mpaka 10, mpaka tena anasikia adhana tena. Akisikia adhana ndo anamaliza pale, atakuwa amemwingilia mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kuna daku mbili. Daku hii ya chakula hii basi inatakiwa ifanywe usiku sana, kuanzia 10, 10:30 huko. Sasa hivi inamalizika mpaka 11, wakati mwingine kasoro dakika kama 3 4. Lakini kuna daku kubwa ile daku ya watu wazima ile, basi ile inatakiwa iliwe kuanzia saa 4, 5, 6, 7, 8, ili usiku apate mtu kufanya mambo mengine ya ibada, ya mtu kuftaria. Yani muda wa mwezi wa Ramadhani umemalizika, na baada ya kumalizika tu pale Ramadhani anakuja kustarehe na mkewe kama ni kitu cha mwanzo. Sasa hapa kwanza si kitu kufanya masuala haya, si mambo ambayo mazuri, kwa sababu mtu amekaa na njaa kutwa nzima kwa masaa 12 tuseme, halafu baadaye tena baada ya kukaa na njaa, badala ya kula akajenga afya yake, anafanya jambo ambalo litamfanya kwamba ile afya yake iharibike. Lakini kuna mtizamo wa aina mbili. Mtizamo wa kwanza ni kwamba muda wa madhali, muda wa Ramadhani umemalizika na adhana tayari, kwa hivyo ameruhusiwa mtu kufanya yale mambo ambayo katika Ramadhani yalikuwa ni haramu. Kwa hivyo kama aliruhusiwa kula wakati ule, anaweza akaenda akanywa maji, basi hatokatazwa kumwingilia mkewe. Lakini katika jambo tunatizama katika jambo la kimantiki, hilo ni jambo ambalo kwa kweli si jambo la kufanya mtu, kwa sababu linamtia katika madhara. Na Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dharran wala dhirara. Kwa hivyo jambo la uzuri, ale kwanza, akishakula atafanya mambo mengine.
Naye Sheikh Nassor anaendelea kujibu maswali ya watu wengi kuhusiana na mwezi wa Ramadhani.
Kisheria haijazuiliwa, lakini unaangalia kiutaratibu, sheria imetufahamisha chenye maslahi zaidi cha kufungulia funga zetu. Wakati unapofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mnapotaka kufungua basi mfungue kwa kutumia rutab. Rutab ni tende zile mbichi mbichi zile zilizochumwa, zilizokuwa hazijakaa muda mrefu, hazijaiva, kama sio zile tende tunazokula sisi. Hichi ndio kitu cha mwanzo kutuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutumie kwa faida yake. Lakini akituambia kama mkikosa hichi, kuleni tende hizi za kawaida hizi tunazokula sisi. Mkikosa hizi, tumieni maji. Kwa hivyo kuna faida ambayo kaiona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ikampelekea akaongoza utaratibu huu wa kufungua funga zetu. Sio ule huu unaozungumzwa kwamba mtu anaweza nini, kwanza hauendani na ile nini useme mantiki ya Uislamu, kwa sababu tunafungua funga sisi wakati wa swala, ndio Tunafungua kwa adhana, ingawa hatutakiwi kwamba sio lazima tusikie adhana inaadhiniwa ndo tufungue. Tumeambiwa tukiwa na uhakika kwamba jua limetua tufungue, na ndio kuharakisha hata bila kusikia adhana, lakini uhakika kwamba jua limeshatua. Kwa hivyo ki dalili ya kwamba sisi tunatakiwa tufungue sasa hivi funga yetu si adhana wala si kihori kile ya nini honi ya inayopigwa, sijui kama siku hizi inapigwa vipi, sisi tuko shamba hatuisikii. Sasa hapa ikiadhiniwa adhana swala ya magharibi, wewe Muislamu muumini ambaye umefunga mchana wa kutwa na mke vile vile muumini anaye kafunga mchana wa kutwa, mkae mfanye starehe, badala ya kwamba mnaitwa mwende mkafanya nini, mkakamilishe nini, mkamilishe ibada yenu kwa swala. Hebu tuseme hapa mahali mkasema pale kwamba pengine watu wengine ni dhaifu kidogo, wanachukua muda. Mmechukua muda dakika 45. Swala ya magharibi muda wake ni mdogo mno. Kwa hivyo mmefungua swala, mmefungua nini funga yenu kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mnamwasi Allah hapa? Mmeacha kuswali.
Swala ya magharibi imekupiteni kwenye kitu ambacho, kwa kukimbilia kwenye kitu ambacho kina wakati mpana.
Je, mfano akamaliza kuswali magharibi akaamua kufuturiana?
Hiyo hakuna sisi kwenye sheria iko ile, kwenye sheria kinachopendezeshwa sasa tukifuate tuki nini ni taajili, yani kuharakisha kuftari. Sasa jua limetua, tafuta kile ulichoelekezwa na dini yako, uchukue upate, kama unacho, kama unao ratabu, kama unayo tende, kama huna kunywa maji, swali swala ya magharibi. Ukisema mimi sasa hivi sina haja ya chakula, kwa sababu futari ni nini? Futari ni kile ambacho cha mwanzo unachokiingiza mdomoni. Ushafahamu eh? Cha mwanzo ambacho unakiingiza mdomoni, ile ndio futari. Tena kile baada ya swala unakuja umekusanya vyakula, ile unakuja kula chakula chako tu cha kawaida. Sasa futari ni ile. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo yule ambaye atakunywa maji, imeadhiniwa adhana au uhakika kwamba jua sasa hivi limetua, akanywa maji, akanywa tende, akala chochote alichoingiza mdomoni mwake, yule tayari ameshafanya nini? Ameshafutari. Na wakati wa futari unaambatana na swala ya magharibi. Kaswali magharibi, akasema mimi sasa hivi sina haja, hali nilionayo hainiruhusu kwamba nende nikale nini, basi ruhusa, sheria haina tatizo, lakini taratibu zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zifuatwe, sio mtu shahawa hazimaliziki. Sawa eh? Tumefahamu sijui. Kwa hiyo Allahu a'lam. Pili, yani kipindi kile ambacho anaruhusiwa chote kutumia chochote katika cha kuingiza mdomoni, na huku anaweza akatumia. Sawa? Ama amelala, mfano kapata daku yake kubwa, sawa? Baadaye akapatwa na usingizi, akaja akashtuka adhana ya pili inaadhiniwa kwamba time ile tayari imesha, au sio, imeshakwisha. Akawa yuko na janaba na athari ile ya daku ya pili, janaba, anahitajika akoge, hakuna tatizo, atakoga, ataswali swala ya alfajiri anayotakiwa iswali, ataendelea na funga yake. Tumefahamu eh? Kwa hiyo hapo hakuna tatizo. Lakini kipindi mfano mtu kama upande mwingine, huyu ambaye ameftari huku katika kufutari kwa kustarehe, na huyu pengine katika kuladaku kwa kustarehe, au sio? Tupo yuko wakati anakula daku yake ya starehe yake hiyo, adhana inaadhiniwa, yuko kwenye nini? Huyu hapa ndio kishaharibu funga yake. Kwenye daku, kwenye nini hii tonge unayo mdomoni, unayo mkononi, au nini ya juice au nini chochote unapeleka, hata iwe ni dawa unataka kupeleka, umesikia adhana ya alfajiri inaadhiniwa, maana yake ndio basi iko hapa, toa. Kwa hivyo huyu ambaye atakutwa na adhana ya alfajiri yuko katika starehe, huyu atakuwa funga yake kwa siku ile itakuwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, una swali lolote kuhusiana na Ramadhani? Tuandikie chini ya video hii kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.